أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وروي عن الصادق أنه قال: كان السجاد إذا دخل شعبان جمع أصحابه وقال: يا أصحابي، أتدرون ما هذا الشهر؟ هذا شهر شعبان. وكان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول: شعبان شهري، فصوموا هذا الشهر حبا لنبيكم وتقربا إلى ربكم. أقسم بمن نفسي بيده لقد سمعت أبي الحسين عليه السلام يقول: سمعت أمير المؤمنين عليه السلام يقول: من صام شعبان حبا لرسول الله صلى الله عليه وآله وتقربا إلى الله أحبه الله وقربه إلى كرامته يوم القيامة وأوجب له الجنة. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutupa nguvu na kutupa taufik ya kuonana tena leo hii katika salatul Jumu'a, tukiwa pamoja, tukiwa tuna furaha, tukiwa tuna huzuni. Tuna furaha kwa sababu ya taufiki na neema hii aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuweza kuonana leo katika mkusanyiko pasi na kuvaa barakoa, tukiwa hatuko katika hatua zilizokuwa mbali mno. Hii ni dalili tosha ya taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba Mwenyezi Mungu anatuangalia kwa jicho tofauti katika balaa hili la korona katika ardhi yetu na nchi yetu ya Tanzania. Lakini vile vile tuna huzuni kubwa kwa msiba huu mzito na msiba mkubwa wa rais wetu wa nchi yetu na kipenzi chetu, ambayo siku hii ya leo ndiyo siku ya maziko yake. Ni siku nzito na ni siku kubwa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum wal amwat. Baada ya kuyasema hayo, naomba tuangalie mwezi wa Shaaban kulingana na fadhila zake, kulingana na uzito wake, kulingana na ukubwa wa mwezi mtukufu wa Shaaban. Lakini ikutoshe ya kwamba mwezi wa Shaaban ni mwezi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kwamba katika mwezi huu wa Shaaban ulikuwa unapoingia, Bwana Mtume alikuwa anamtuma munadi, alikuwa akimtuma mpiga mbiu Anatembea kwenye njia za Madina, anawaambia watu wa Madina, mwezi huu ulioingia ni mwezi wangu mimi. Mwenyezi Mungu amrehemu yoyote atakayenisaidia kufunga mwezi huu. Kwa hivyo mtambue ya kwamba mko kwenye mwezi wa Mtume Muhammad, na Mtume Muhammad alikuwa akiufunga mwezi huu. Tunasoma katika dua iliyopokewa kutoka kwa Al-Imamu Sajjad salawatullahi wasalamuhu alayhi, dua ambayo Sheikh Abbas al-Qummi rahimahullah ameitaja katika ibada ya saba miongoni mwa dua zinazosomwa katika swala za mchana. Katika dua hiyo, moja ya maneno yaliyopo, Al-Imamu Sajjad anamuomba Mungu, anasema: wa hadha shahru nabiyik sayyidi rusulik Sha'banu alladhi hafaftahu minka birrahmati waridwan, na huu ni mwezi wa mtume wako, bwana wa mitume wako, mwezi wa Shaabani ambao umeuzunguka na umeugubika wote mwezi wa Shaabani. Kwa nini? Birrahmati waridwan, kwa huruma na kwa radhi, kwa huruma na kwa radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhi kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama yad'abu fi siyamihi wa qiyamihi, mwezi ambao mwenyewe Sayyiduna Muhammad alikuwa akidumu kufanyaje? Kuufunga, lakini vile vile akisimama usiku wa mwezi huu wa Shaaban. Bukhu'an laka fi ikramihi wa i'dhamihi ila mahalli himamihi. Mwisho Alimamu Sajjad anamuomba Mungu, anamwambia Mungu, Allahumma fa'inna ala alistinani bisunnatihi fi ilahi amin ya Rabb. Mungu tupe taufiki, tupe uwezo tuifuate sunna ya Mtume Muhammad katika mwezi huu, ambayo ni nini? Ambayo ni kuufunga mwezi huu, lakini vile vile ni kusimama usiku katika mwezi huu. Fa'inna ala alistinani bisunnatihi fi wa naili shafaati ladai. Allahu akbar. Na ili tupate uombezi siku ya Kiyama wa Mtume Muhammad kwamba tumeufunga mwezi wa Shaaban kwa sababu ya kumuunga mkono Mtume Muhammad ambaye alikuwa mwezi huu haachi kuufunga. Narudi katika riwaya ya Al-Imamu Sadiq, anasema alikuwa Al-Imamu Sajjad ukiingia mwezi wa Shaaban alikuwa anawakusanya masahaba wake wote, alafu anawaambia maneno yafuatayo: enyi masahaba wangu, hivi mnautambua vizuri mwezi huu ni mwezi gani? Imamu anawaambia huu ni mwezi wa Shaaban. Na alikuwa Mtume mwezi huu akisema hivi, mwezi wa Shaabani ni mwezi wangu mimi, kwa hivyo fungeni hubban linabiyikum, kwa sababu ya kumpenda mtume wenu na kwa sababu ya kujikurubisha kwa bwana wenu. Allahu akbar. Fungeni mwezi wa Shaaban. Hikma ya kufunga ni nini? Falsafa ya kufunga ni nini? Ni hubban linabiyikum, ni kwa sababu ya kumpenda mtume wenu. Kwa ibara nyingine nzuri, mtume anasema muungeni mkono, msimuache peke yake, kwa sababu yeye alikuwa akifunga. Kwa hiyo muungeni mkono katika funga, msimuache peke yake. Hubban linabiyikum, kwa sababu ya kumpenda mtume wenu na kwa sababu ya kujikurubisha kwa bwana wenu. Imamu anasema na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko chini ya uwezo wake, Nilimsikia baba yangu al-Imam al-Husayn alayhi salamu anasema, nilimsikia Amira al-Mu'minina anasema, yoyote mwenye kufunga mwezi wa Shaaban kwa sababu ya kumpenda Mtume Muhammad na kwa sababu ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, ahabbahu Allah. Virozo na maajabu. Ahabbahu Allah, Mwenyezi Mungu anampenda mtu huyo. Yoyote anayefunga mwezi wa Shaaban kwa sababu ya kumpenda Mtume Muhammad, mtu huyo lazima Mungu ampende. Na siku zote la yu'minu ahadukum, huwezi kuwa mu'min mpaka umpende Mtume Muhammad kuliko nafsi yako, kuliko mali zako, kuliko baba yako, kuliko mama yako. Ukiwa na mapenzi hayo kwa Mtume Muhammad, wewe ndio umekuwa mu'min. Wewe ndio umekuwa mu'min. Kwa hivyo kumpenda Mtume Muhammad ni imani kubwa mno, ndiyo dini. Pasi na kumpenda Mtume Muhammad hauko katika Uislamu wetu. Na moja ya dalili ya unafiki ni kumchukia Mtume Muhammad. Sasa ukiwa na tabia ya kumpenda Mtume, ahabbahu Allah, Mwenyezi Mungu anakupenda. Mwenyezi Mungu akikupenda kunatokea nini? Virozo na maajabu. Naomba turudi katika Hadithul Qudsi, Sheikh Ndimbo. Katika Hadithul Qudsi, siku zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupenda, kuntu sam'ahu alladhi yusmi'u bih, Mungu anasema mimi nakuwa ndiyo sikio lake analosikilizia. Allahu Akbar. Sikio lako wewe linakuwa ni sikio rabbaniya, ni sikio la kiungu, ni sikio la Mungu. Nguvu zako za kusikia si nguvu za kawaida. Hapa ulipo unataka kusikia yanayotokea kwenye kijiji cha Mwakiti, unao uwezo wa kuyasikia. Kuntu sam'ahu alladhi yusmi'u bih. Sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipowatuma masahaba wake Roma, Rum, Mu'ta, katika nchi ya Jordan leo, ambapo kipindi hicho kutoka Madina mpaka Jordan kwenda na kurudi ni msafara zaidi ya mwezi. Masahaba wa Mtume Muhammad wamekwenda kupigana vita Jordan, Mu'ta. Kiongozi wa msafara ni Jaafar, Jaafar at-Tayyar, Jaafar bin Abi Talib ndiyo kiongozi wa msafara. Mtume Muhammad yuko Madina, kipindi ambacho hakuna simu za mikono, kipindi ambacho la tujadu khaliyawi, la tujadu alhawatif, hakuna khaliyawi, hakuna simu za mikono, hakuna Facebook, hakuna Instagram, hakuna internet, hakuna dishi. Kipindi hicho Mtume sallallahu alayhi wa ale anasikia sauti ya vita na harakati za vita zinazotokea katika nchi ya Jordan. Mswaleni Mtume Muhammad. Kuntu sam'ahu alladhi yusmi'u bih wa basaruhu alladhi yubsiru bih. Allahu akbar. Siri, Mungu akikupenda, Mungu akikupenda, jicho lako unao uwezo wa kuona yanayotokea Kondoa muda huu na wakati huko hapa Kigogo. Sayyiduna Muhammad anaona yanayotokea Mu'ta kwa sababu ahabbahu Allah.
Moja ya mambo ya kukufanya upendwe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kufunga mwezi huu wa Shaaban kwa sababu ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sayyiduna Muhammad anamuona Ja'faru Tayyari Mu'ta Jordan yuko katika mapambano, amekatwa mkono wa kuume bado anapambana, akakatwa mkono wa kushoto bado anapambana, akabakia katika vita mpaka akauawa. Sayyiduna Muhammad anasema Mwenyezi Mungu amebadilisha mikono yake miwili mbawa mbili ambazo anarukia nazo ndani ya pepo, akaitwa Ja'faru Tayyar. Sayyiduna Muhammad akawa analia, anatokwa ni machozi, huku anampangusa kichwa Hamida binti ya Ja'faru Tayyar. Hamida akawa analia ikiwa ni ishara ya kwamba nimekuwa yatima. Mtume naye akawa analia. Fatimatu Zahra maulati wa sayyidati wa shafi'ati yawm alqiyama salawatullahi wa salamuhu alaiha, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, akawa na yeye analia. Hamida akawa ananyanyua sauti, analia sauti ya nguvu. Mtume naye akawa analia sauti ya nguvu kumlilia Ja'far Tayyar. Sasa uono huu, uonaji huu, unaona vipi? Uonaji huu ni kwa sababu Mungu akikupenda, ahabbahu Allah. Moja ya mambo yanayotengeneza Mungu atupende ni kuufunga mwezi huu wa Shaaban hubban li rasulillah wa taqarruban ila Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini si hivyo, nitakuwa mchache wa fadhila. Huenda baadhi ya watu wakasema, lakini shekhe, haiwezekani we uone yanayotokea mbali huko, huyo ni mtume. Sasa nawaelezeni mtu wa kawaida tu, mtu kama nyinyi, basharu mithlukum, mtu kama nyinyi ambaye ameupa Uislamu karne ya 19 na bado tunaishi Uislamu wenye nguvu na unaotisha na unaoheshimiwa mpaka leo kwa baraka yake yeye na taufiki yake yeye, Ayatullahi al-Uzma Al-Imamu Al-Khomeini Al-Azim qaddasallahu asrarahu zakiya. Bwana huyu katika maisha yake, wali wa Mungu huyu, mwanatwarika huyu, sufi huyu, aliuona utawala wa Sovieti chini ya Gorbachev kwamba huu utawala unaanguka. Wasii wa al-Imamu al-Khomeini Ayatullahi Jalali Khomeini anaeleza, anasema Khomeini yuko Irani, amekaa kwenye kiti chake, anauona ufalme na utawala wa Gorbachev unaanguka, anauona. Akaandika barua, anamwambia Gorbachev, aslim taslam. Kidume hicho baba. Gorbachev, ingia kwenye Uislamu, achana na habari za siasa yako hiyo, siasa hiyo itakufa na umoja wa Sovieti utasambaratika. Akamwandikia barua, barua ile akaipeleka mwanasufi mkubwa na mwanairfani mkubwa Ayatullahi Jawada Amuli, akaenda kumkabidhi Gorbachev. Gorbachev akaisoma barua, inamwambia kuwa Muislamu huna dalili ya kukubakisha ili utawala wako ubakie. Gorbachev hakumuelewa al-Imamu al-Khomeini al-Azim, akatuma ujumbe mpaka Teherani. Ujumbe unamwambia sisi tutashirikiana na wewe, tutajenga madaraja, tutajenga nini, tutakuimarisha uchumi wako.
Ayatullah al-Khomeini akanyanyuka, wala hakumpa mkono waziri wa mambo ya nje wakati ule. Akasema neno moja, nilikuwa nimewaeleza jambo kubwa. Naomba salawatu. Maneno haya anayaandika Master Gorbachev kwenye mudhakaratihi, kwenye kitabu cha kumbukumbu zake. Baada sasa ameshakuwa si rais tena, ameondoka kwenye utawala na umoja wa Sovieti umekufa. Akaandika kwenye kumbukumbu zake asema, Khomeini aliniambia iko siku utawala wa Sovieti utakufa na ubepari ndio utakuwa juu, na juta lau ningefuata maneno ya Khomeini nisingekuwa katika hali hii niliyokuwa nayo. Haitaki salawatu hiyo. Kwa nini Khomeini alikuwa na macho hayo? Kwa sababu ahabbahu Allah, ni kwa sababu Mungu alimpenda. Kwa hivyo kama mnataka na nyinyi Mungu awapendeni, moja ya sababu, man sama Shaabana hubban li rasulillah wa taqarruban ila Allah ahabbahu Allah, mwenye kufunga mwezi wa Shaaban kwa ajili ya kumpenda Mtume Muhammad na kumuunga mkono Mtume Muhammad, ahabbahu Allah, Mwenyezi Mungu atakupenda. Ukishapendwa na Mungu unataka nini? Sio hivyo tu, bali hata nguvu zako za kimwili zinakuwa ni quwwatin rabbaniya, ni nguvu za kiungu. Nimalizie mfano wa mwisho kwa Amiri lmuminin wa qaidi lghurri lmuhajjalin imami lmashariqi walmagharib asadillahi lghalib sayyidi wa maulaya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Amirul Mu'minin Ali, walipelekwa masahaba wa Mtume Muhammad kwenye kuifungua ngome ya Khaibar, ngome kubwa ya Mayahudi, sio ngome nyepesi, huwezi kuingilia ngome hiyo. Akapelekwa fulani, farajaa alqahqari, akarudi nyuma, meshindwa. Akapelekwa fulani, farajaa alqahqara. Historia inasema akarudi nyuma, wanaogopeshana wenyewe kwa wenyewe, wameshindwa. Asubuhi masahaba wa Mtume Muhammad wamepanga mstari, wanasubiriwa nani ende msafara, kwa sababu Mtume alisema la u'tiyanna rayata ghadan rajulan yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu kararan ghaira farari. Kararan ya Ali. Mtume akawaambia masahaba, kesho namtuma mtu ambaye anampenda Mungu na mtume, na Mungu na mtume wanampenda. Huyu siku zote akipambana anasonga mbele, harudi nyuma, na Mungu atafungua ngome ya Khaibar kwa sababu yake. Baadhi ya masahaba wanasema hakuna siku tulipenda uongozi kama siku ile. Walipoamka asubuhi, mtume anawaangalia masahaba wake wote wapo pale, akina Sayyiduna Abu Bakari wazee wapo, akina Sayyiduna Umar vigogo wapo, akina Sayyiduna Uthman bin Affan wapo kwenye mstari, akina Talha ibn Ubaidillah, akina Zubair ibn al-Awwam, akina Uthman ibn Abdurrahman ibn Auf, wapo wenyewe wazee wasemaji hao. Mtume akaangalia, hakumpata bwana mmoja anaitwa Ali. Wama adraka man huwa Ali. Mtume akauliza, Ali mbona simuoni? Akaambiwa innahu armadul ainain, Ali ana presha ya macho haoni. Mtume akasema mwiteni, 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 mwambieni aje. Ali kama kawaida yake akiitwa ni mtume hasemi nakula kama fulani alivyosema, au nafanya jambo fulani. Yeye alivyoitwa moja kwa moja kila kitu anaacha, kimbia. Akafika kwa mtume haoni.
Ya Rasul, anapapasa, hamjui mtume yuko wapi? Mtume akampuzilia, akampangusa uso. Ali anasema macho pale pale yakarudi yanaona, na kuanzia siku ile Ali hakuacha kuona mpaka amekufa, na macho yake yanaona, yana nguvu. Haya, Ali akamwambia njoo Ali, akamwambia nenda kaifungue ngome ya Khaibar. Ali hakunakisha, akapanda farasi safari. Wanajeshi bado wako nyuma, yeye tayari jenerali yuko mbele. Akafika mpaka kwenye mlango. Hapa ndo napotaka mimi hapa sasa. Mlango wa Khaibar ilikuwa kuunyanyua unahitajia watu 44. Ali ibn Abi Talib akaunyanyua kwa mikono yake miwili, akapita akaingia ndani. Wanajeshi wanakuja, tayari Ali yuko ndani anapambana. Pointi muhimu, aliwezaje mlango wa watu 40 akaunyanyua kwa mkono wake mmoja? Sitaki mimi nijibu mzaramu. Na waacha wasomi wajibu. Ibn Abil Hadid Al-Mu'tazili anajibu, alimu wa kisunna, anasema tilka quwwatun rabbaniya, zile ni nguvu za kimungu, si nguvu za mtu wa kawaida. Naomba salawatu. Ali kwa nini aliyapata haya? Kwa sababu ahabbahu Allah, kwa sababu Mungu alimpenda. Na sisi tukitaka tupendwe ni Mungu, moja ya sababu ni kufunga mwezi huu wa Shaaban kwa ajili ya kumuunga mkono Mtume Muhammad na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Mungu atatupenda. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu 'alayha. وصل على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. وصلى على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. وصلى على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليه. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين مع الصلوات.